Well, Mange Kimambi bana ingilia kati hii vita ama hii ishu nzima inayoendelea baina ya mama wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Of course issue ni kubwa na shughuli ni pevu, sijui itaisha lini, ila kama unavyofahamu kwamba hakuna jipya chini ya jua. Haya yote tayari yalishazungumzwa kipindi cha nyuma, ila ndo hivyo huwa mambo yanakuja yanakuja na kwa kasi sana yanaongeleka, then baadaye watu wanakuja wanasahau, wanaendelea na mambo mengine. Ila huu ugomvi kwa kweli mi naita kama ni vita, kwa sababu hii ni vita ya maneno. Ni vita ya maneno, mi naamini ipo siku tu yataisha. Ngoja tu tuendelee kusoma ramani na kusoma mchezo mzima mwanzo mpaka mwisho, then tutanyamaza kimya, ndo kitu ambacho nakiamini. Sasa Mange Kimambi tumepata kufahamu kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na Hamisa. Ye mwenyewe anajiita mtu na mdogo wake, anamuita mdogo wake Hamisa Mobetto. Kwa kila jambo ambalo Hamisa Mobetto analipitia, baya, gumu, zuri, Mange amekuwa akionyesha ushirikiano naye hata katika harakati za kumtetea pindi anapokutana na magumu katika mitandao, kusemwa, kusengenywa, kudharaulika na vitu vingine kama hivyo, lakini huwa anatumia muda mzuri sana katika kumpongeza kwa kazi zake ambazo anazifanya. Mange Kimambi amekuwa na nafasi kubwa sana katika maisha ya Hamisa Mobetto. Sasa alipata kuzungumza mengi pia kuhusiana na interview ile ya Hamisa Mobetto. Siku za, I mean, juzi tu naye alipata kuposti ujumbe wake. Aliposti ile video ya ile video fupi ya interview ya Hamisa pale Wasafi, kile kipande alichokuwa anaelezea kwamba mimba tatu ziliharibika. Akazungumza mengi, then akamtaja pale na Zari kwamba Zari atakuwa na hali gani huko anaposikia kwamba mwenzake kumbe kuna mimba tatu ambazo ziliharibika. Ina maana angekuwa huyu Dylan angekuwa ni mtoto wangapi? Wa nne, ukizingatia ugomvi ambao ulimuondoa Zari pale mjengoni ni kuhusiana na Hamisa Mobetto. Na akazungumza akasema kwamba hivi Zari sasa hivi akiambiwa aende akacheki DNA atakubali kweli? Kwa sababu yule Nillan watu wanasema sio mtoto wao. Kwamba wanasema si mtoto wa Diamond. Je, atakubali au ndo vile tena? Sasa hivi Mange amekuja kuzungumza tena issue nyingine ambayo yani ameingilia huu ugomvi kwa sababu Mama Dangote ameonekana akiwa anajibu, na hivi sasa ametoa jibu hadharani kabisa kwamba ukoo huwa haulazimishwi. Kwa hiyo hata kama Hamisa Mobetto anazungumza hiki anazungumza kile kuhusiana na huyo mtoto kwamba ni damu yao, hivyo haina haja ya kununiana ukasirikiana kwamba wawe na maelewano. Yeye amesema kwamba ukoo haulazimishwi. Kwa Mama Dangote hapa ameua ule mzizi wa fitna kwamba yani hata iweje yeye hatobadilika kamwe kumkubali Dylan ama kumkubali Hamisa Mobetto kama mkwe wake ama alishawahi kuwa mkwe wake. Yani hapo ni kwamba kama kafunga kabisa kabati, hakuna jambo ambalo analijua kuhusiana na Hamisa wala Dylan kwa sababu ukoo haulazimishwi. Kwa hiyo ina maana ameshamtoa Hamisa kwenye ukoo huo, lakini pia hata Dylan ameshamtoa kwenye ukoo huo. Kati ya wajukuu zake Dylan hayupo na hamtambui. I say iko hivyo. Sasa Mange Kimambi ametia neno au naye amepata kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Mama Dangote. Amesema bana, Mama Dangote si mtu mzuri kabisa na hakuna mkwe yoyote yule ama hakuna mpenzi yoyote wa Diamond Platnumz aliyeishi naye pale alafu akaelewana na huyu mama. Hata tu Tanasha na upole wake ule alimshindwa Mama Dangote, na ni sababu ya kutoka pale Tanasha ama sababu ya kuachana ni mama mkwe. Inakuwaje wewe Hamisa Mobetto uelewane naye? Anyway, aliposti hiyo video akielezea, aliposti hiyo kipande kimoja cha video, I mean kipande kimoja cha hiyo interview ya Hamisa Mobetto, lakini pia akaandika kwamba achana na yule bibi. Akaandika sasa, akamwambia Misa, akamwambia huu ni ujumbe wa Misa. Sasa anamshauri Misa, akamwambia achana na yule bibi Misa, kila mtu anajua tatizo, sio wewe tatizo, ni yule bibi. Ingekuwa wewe ndo mkwe wake aliyekosana naye, basi watu wangesema ni Misa, ila hakuna mkwe hata mmoja aliyeelewana naye. Mpaka cha upole Tanasha alisema kwa interview kuwa ile familia ilichangia sana yeye kushindwana na Dai. Ngoja nikwambie kitu, Mama Dangote hatokaa kuheshimu kama utaendelea kumpapatikia. Mama Dangote alielewana na Mama Dangote alielewana na Bitu Kinao, baada tu Bitu Kinao kumuonyesha shiti na kuwanyali kisawasawa. Alivyoona hawezi kumpelekesha Bitu Kinao, akasalimu amri, akaona bora aelewane naye tu. Akika vimoji vya kucheka, akaendelea kwa kusema anamwogopa Zari ka ukoma, maana Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu Insta wanaitana huko Madale na Dictionary. Usilegeze kamba, mchambe tu kama ulivyokuwa unamchambaga zamani, na next time akikuvamia mpige kisawasawa, Usione ni mama, yani pigana naye kama unapigana na Bitu Kinao, ndo atakuheshimu. Hivi unavyomwonyesha heshima na adabu ndo anazidi kukudharau. We dili na Dai, mleeni mtoto wenu. Sijawahi ona mtoto aliyeathirika eti sababu bibi hamtaki, sijapata ona. Dai asipomtaka hapo kweli umwa kichwa, ila sio bibi. Alafu wewe haujajua tu your biggest blessing ni yule mama kukuchukia. Hakuna mwanamke wa Dai aliyeishia pazuri kwa kupendwa na yule mama. Anajifanya anawapenda, anakuwa karibu, anawasoma tabia zao kiundani, then anaharibia kwa mwanae. Yule sio mama mkwe wa kuwa karibu naye. Hatakiwi kukujua undani wako. Tanasha pia aliharibu kujiweka karibu nao, wakamjua, mwisho maneno yakaanza kuja, hajui kupika, anashinda studio, anajifungia chumbani, mambo kibao. Cha maana kati ya vyote, next time akikupiga garagazana naye chini, mpige kama mkwe, kama mke mwenzio. Hata kama huna nguvu pigana naye. Baada ya hapo hata kugusa tena, ila ukiwa unasimama unamwachia akubutue, itakuwa kila siku akikuona anakuvamia, ila akishakujua we ni chizi mangunge hatakugusa, hata akukute sebleni kwa Dai, atapita kwa adabu. Mtu kama Gigy Money angekuwa ndo mkwe wake, unadhani Mama Dangote angekuwa anamletea anaokuletea wewe? Hata Esma achana naye, sijui birthday anamfuata mwanae for what? Aha. Acha kujipendekeza, wale ni Waswahili hawaelewi ustaarabu wala wanaelewa shari tu. Ukiwa mshari na wewe mtaheshimiana faster. Kwa hiyo huu ni ushauri wa Mama Dangote, I mean ushauri wake Mange Kimambi kwenda kwa shosti wake ama mdogo wake Hamisa Mobetto. Anamwambia kwamba usikubali kulegeza kamba. Wewe akikupiga kichwa wewe mpe teke, kwa maana ya kwamba yani mpigane. Sasa huyu wengine wamesema sasa wewe Mange unampa ushauri gani jamani? Unataka huyu apigane na mama nanilia na mama Dangote? Hivi kweli hiyo akili au matope? Lakini ndio hivyo, anajaribu kumwambia kwamba usiogope na usilete ule ukaribu, kwa sababu hawa watu sio watu wazuri, na wewe sio mbaya, ila mbaya yule bibi, kwa sababu hakuna mkwe yoyote yule ambaye alikosana, ambaye hakuwahi kukosana naye pale mjengoni. Wote waliondoka na kisa mama Dangote. Lakini pia Zari isingekuwa ni mtu wa vichambo, isingekuwa ni mtu wa kuongea, ni kwamba Mama Dangote angemzidi kete. Lakini naona sasa hivi wako very clear na Zari, na walikuwa wanaishi vizuri na Zari kwa sababu Zari alikuwa sio mpole kihivyo kama nyinyi wakina Tanasha, lakini pamoja na Hamisa Mobetto. Ameongea mengi sana kwamba yule mama kusema kweli ana shida yake. Sasa kwa mfano angekuwa mtu kama Gigy Money jinsi alivyokuwa vile mkorofi nini, gangster kama vile, alafu ndo angekuwa mkwe wa Mama Dangote, unadhani kingekuwa nini pale? Unadhani yani ni kwamba wangekuwa wapigani wale kila siku. Unaona? Kwa ndo hivyo anajaribu kumwambia kwamba wale ni Waswahili na hawaelewi ustaarabu, wanaelewa shari tu. Ukiwa mshari na wewe ndio mtaheshimiana. Anajaribu kumwambia nanilia Hamisa naye awe mtundu asiwe mpole. Katika upande wa comment watu wengi wamecomment. Huyu akamwambia Mange hapa kwa kumpiga Damange natamani hata wapigane kesho. Kerima Story akasema mama akunjue roho, umri umeenda, anajitia pressure bure. Huyu anasema unajua mama Dai anajikutaga Mungu mtu, kama mama ndo angekuwa mkwe wangu. Huyu anasema nikimpenda mwenyewe mwanangu na baba yake anatosha, wengine wa ziada tu hawanisumbui. Mwingine akasema mimi ningekuwa Misa ningemkomesha kwa kubeba mimba nyingine ya Shamte kabisa. Esewe tena ndo umeharibu. Mwingine akamwambia eti wanaitana madali na dictionary, nimecheka sana. Mwingine akasema you something else, yeah, but I agree with you, the woman behave like she will marry her son ishi. Yani ni kwamba anasema kwamba amekubaliana na Mange Kimambi kwamba yule mwanamke ambaye ni Mama Dangote ana act as if yule, yani yeye ndo atananilia ataoana na mtoto wake, lakini wakati anatakiwa amwache mtoto wake afanye kile ambacho anakitaka yeye kukifanya, kwa sababu mwisho wa siku Diamond naye atahitaji kuoa, na kama wanawake wengi wanaona kwenye familia Diamond ikopo hivyo kwamba wanawake wengi wanatoka kisa mama mkwe, nadhani kuna mwanamke gani ambaye hajui tabia Mama Dangote sasa hivi? Labda tu wale ambao hawaishi hapa. Anyway, Mange Kimambi akamjibu akasema yule mama kuishi naye kwa amani inabidi uwe chizi ndo anakuogopa, ukiwa cha upole utakoma na kupanda kichwani. Mwingine akasema unapoona moto unawaka jaribu kuuzima, sio unanunua dumu la petroli unamwagia, mwisho wa siku yule ni bibi yake. Mange akamjibu akamwambia mbona Bitu Kinao alimwashia petroli mpaka akapoa, kama sio yeye kuna watu waelewani ustaarabu wanaelewa shari. Mwingine akasema kuna kausemi ukiona mama mkwe Penda ujue toto lake ni mzigo tu, na ukiona mama mkwe anakuchukia ujue you pick his treasure sana. Mwingine akasema ile familia kama kuna mtu kailoga sijui au inalaana familia gani inajiona imekamilika haina kasoro wala mapungufu yoyote. Ina maana kipindi Diamond ana pesa mama yake alikuwa na roho mbaya hivyo hivyo. Kipindi Diamond anapiga ukosa I say anyway, mama yake alikuwa anamsaidia vipi mpaka sasa hivi hawa anaingilia mapenzi ya mwanae? Ndio maana kuna watu wanahisi vibaya kuwa mama. I say comment yake na ina utukufu. Anyway, mwingine akamwambia sijapenda ushauri wako eti Hamisa ampige mama Dangote, huyo ni kama mama yake. Kama mama Mobeto, mimi ningependa Hamisa asijipendekeze kwake. Huyu mwingine akasema asante, umemaliza. Ukimpenda mtu mwambie ukweli, mdogo ako hatakuwa wa kwanza wala mwisho kuchukiwa na mama wa mwanaume aliyezaa naye. Na anavyozidi kujibu maswali yanayohusu bi mkubwa, bi mkubwa ndo anazidi kupata nguvu ya kumdharau na kutupa vijembe, kwani anashindwa nini kumpotezea mazimu? Anashindwa nini kumpotezea mazima? Mbona wao wanaweza kumpotezea? Ukipendwa na familia yako na ndugu zako na watoto inatosha. Wanawake embu tu tambueni thamani zenu. Huwezi pendwa au kuchukiwa na kila mtu, tena bora mtu anayekuonyesha hakupendi kuliko mnafiki. Alafu ndugu wa Watandale ni mwanae, wala haina haja ya kuumia juu ya bi mkubwa. Mwingine akamwambia Hamisa huwezi mwashia moto mke wake sababu bado anampenda Diamond, hatari. Kwa hayo ni mambo ya family mwenzangu. Mwingine akasema naye acha kujipendekeza, kwani lazima wazungumzie, punguzeni shobo. Wewe anasema ni kweli inauma kuona mtoto wako apendwe na bibi, ila asijishushe sana kama babake anampenda mwanae, inatosha. Huyu mwingine anasema je, angekuwa mama yako angeruhusu wifi yako ampige? Kuna vitu ambavyo umefail na kutoa ushauri wako. Huyu mwingine akasema huyo bibi naye ana mambo ya ajabu, awapende wote, si wajukuu wake. Bana. Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo. Mwingine akasema ninyi mmeshindwa kumshauri Hamisa kwenye nimeona kwenye post ya Jemodaku, kuna mmoja alicomment akasema hasa nyinyi mmeshindwa kumshauri Hamisa aache shobo aendelee na maisha yake, kwani lazima aongelee Watandale kwenye interview yake? Kesho utamsikia tena dai du. Anyway, huyu akasema, akamjibu akasema waandishi nao wanachangia kuuliza hayo maswali, but from now itabidi akienda kwenye interview yoyote akiulizwa ajibu no comment kuepusha mambo. Huyu mwingine akasema apunguze shobo, alijua Huyu anasema Hamisa analazimisha sana mahusiano na Dai, washa achambwe. I say mambo ni mengi, lakini watu wengi kama hivyo wanamlaumu Hamisa kwamba sio lazima akienda kwenye interview yoyote amzungumzie Diamond, aache mambo mengine tu anajitakia yeye mwenyewe, kwa sababu bibi ndo kama hivyo. Unaona Mange Kimambi anajaribu kutuambia kwamba huyu bibi hajawahi kuelewana na mkwe wake yeyote ile. Kwa hiyo Hamisa hana makosa na akae wala asijilaumu Hamisa, kwa sababu ameshajaribu imeshindikana, akae tu anyamaze, kwa kuwa baba anatambua hilo kwamba yule ni mwanae na ana take responsibility as the father. Sio lazima bibi naye ananilie, yani bibi ni wa ziada sana, baba ndo wa muhimu, unajua vile. Kwa hiyo aache kabisa hata ule ukaribu na Esma na familia nzima, yani apunguze, lakini zaidi awe mkali, asilegeze kamba, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa mpole kwa huyo mama akabaki salama. Na ndo kama hivi tunaona Hamisa Mobeto anajaribu kueleza kwenye media, alafu mama hajali wala nini, bibi anazidi kumchamba tena kuweka wazi kabisa kwamba ukoo haulazimishwi. Kwa hiyo hata kama ukiendelea kuongea, mimi na wewe abadani hatutokuja kuelewana, wala hautoweza kunibadilisha mimi nikupende ama nimpende Dylan. I say issue ndo iko hivyo. Kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.